Sijui hii itamsaidia nani, lakini kuna animation kidogo nilikuwa naifanya kwenye hiki kisimu changu hapa hivi, nikafikiria kwa wale ambao wameshafikia stage ya kufanya animation inaweza ikawasaidia. Ukimwangalia huyu mtu utagundua hapa kuna mlango, yuko nje na hafu, yani yuko nusu nje nusu ndani, sawa. Na ukimwangalia mikono yake ni kama imerefushwa hivi ikaja huku mbele, yani nusu yuko ndani yuko nje, na mikono yake ni ime extend, sawa. Na hata ukiplay hapa hivi hii utagundua anafunga hicho choo, sawa, lakini anavyofunga yani mikono inakuwa haiko vizuri, sawa. Sasa animation nyingine ukiangalia vizuri hapo utagundua hapa katikati nimeweka kamera. Kwenye animation kuna vitu vingi sana unaweza ukafake. Kwa mfano huyu nimemrudisha nyuma makusudi ili kusudi aachie space kwa ajili ya kamera ikae vizuri, lakini vile vile nataka mikono yake pia ionekane kwenye nini, kwenye kamera. So ikabidi ni hii mikono niirefushe ije mbele ionekane, lakini mtu abaki nyuma asionekane. Kwa hiyo hii ni trick pia ambayo unaweza ukaitumia, usio ukataka kufanya kila kitu kama kilivyo. So ukienda kwenye camera view hapa utakuwa unaona hivi. Kwa hiyo uki slide hapa hivi utaona anakuja anashika hapo afu anafunika, basi ndio animation iko hivyo. So lakini haija distort chochote. Kwenye view huku hivi ataonekana mtu tu vizuri tu anashika hiyo nani anafunika basi. So kama unaweza kuna vitu yani unaweza ukavunja baadhi ya sheria kuna nini kufanya jambo lako liende vizuri. So na kwenye final kama unaweza ukaona hapo hivi pia final yake ndio iko hivyo namna hiyo. So kwa ambaye itakayomsaidia anaweza akaenda nayo. Karibuni. Kwa wale wanaotaka darasa la animation pia lipo, la animation modeling na nini, karibuni sana. Tukutane wakati mwingine tena.